Naam, mtazamaji, karibu tena ni kupasha yale ambayo yanajiri sasa hivi mitandaoni. Serikali yatoa ombi zito kwa kesi ya TunduLissu. TunduLissu apata habari mbaya mahakamani kutoka kwa serikali sasa hivi. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla ni kujuze taarifa hizi kwa upana. Katika hali ya kushangaza, katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, wakili wa serikali mkuu Nasoro Katuga ameiomba mahakama hiyo kuzuia utangazaji wa moja kwa moja wa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema kupitia vituo vya habari. Hata hivyo, ombi hilo lililowasilishwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Franco Kiswaga liliegemezwa katika maagizo ya awali yaliyotolewa na mahakama kuu ambayo yanaeleza kuwa mashahidi wa wananchi wa kawaida lazima walindwe dhidi ya kutangazwa bila kibali. Kwa mujibu wa Katuga, mahakama kuu iliweka wazi kwamba hakuna uchapishaji au uwasilishaji wa aina yoyote ya ushahidi unafaa kutokea iwapo inaweza kufichua utambulisho wa mashahidi wa kiraia bila kibali maalum kutoka kwa mahakama. Hii ni kinyume na alivyotarajia TunduLissu. Alisisitiza kuwa ingawa mahakama inaheshimu haki ya umma ya kufahamishwa kuhusu maendeleo ya kesi hizo, ni muhimu vile vile kuhakikisha kwamba kunafuatwa na maagizo ya mahakama ya juu. Kwa hivyo, serikali ilipendekeza kwamba ingawa mashtaka yanaweza kusomwa katika mahakama ya wazi, kusiwe na mtiririko wa moja kwa moja wa kesi ambao unaweza kuwafichua mashahidi wanaolindwa bila kukusudia. Msimamo wa mwendesha mashtaka unatokana na imani kwamba kuwalinda mashahidi ndiyo jambo kuu katika kesi hiyo, hasa katika kesi nyeti ambapo hatari ni kubwa na ambapo watu wanaojitokeza kutoa ushahidi wanaweza kukabiliwa na vitisho, kunyanyaswa au vitisho kwa usalama wao. TunduLissu hata hivyo alipinga vikali ombi hilo, huku akieleza wasiwasi wake kuwa hatua hizo zinaweza kutoa mwanya wa kuendesha kesi mbali na maoni ya wananchi. Alidai kuwa kuweka vizuizi vya aina hii kungeweka mfano hatari na kubadilisha kesi za hali ya juu pamoja na zile zilizo na adhabu kali zaidi kama kesi za uhaini kuwa vikao vya nje. Kwa maoni yake, jambo hilo lingedhoofisha kanuni ya haki ya uwazi ambapo umma una haki ya kushuhudia jinsi haki inavyotendeka, hasa katika masuala ambayo yana adhabu ya mwisho ya kifo. Maendeleo hayo yameibua mjadala mpya kuhusu uwiano kati ya uwazi katika mahakama na ulinzi wa watu binafsi ambao wana jukumu katika mfumo wa haki. Wataalamu wa sheria wanaona kuwa suala la iwapo kesi zinapaswa kuwa wazi au kuwekewa vikwazo kwa kiasi fulani si la Tanzania pekee, ni suala ambalo limekuwa likishughulikiwa duniani kote, hasa katika kesi zinazohusu usalama wa taifa, uhalifu wa kupangwa au watu mashuhuri wa kisiasa. Suala hili pia linagusa masuala mapana kuhusu uhuru wa mahakama, uadilifu wa mchakato wa kisheria na uwezekano wa athari za kisiasa kesi zinapohusisha viongozi mashuhuri wa upinzani. Kwa TunduLissu na wafuasi wake, msukumo wa kupunguza utangazaji wa moja kwa moja unaonekana kama sehemu ya muundo mpana wa kuzuia ufikiaji wa umma kwa kesi nyeti za kisiasa. Kwa serikali, hata hivyo, ni suala la kufuata sheria na kuhakikisha usalama wa wale ambao ushahidi wao unaweza kuwa muhimu kwa kesi. Kesi inapoendelea, uamuzi wa mahakama kuhusu iwapo itapitisha ombi la mwendesha mashtaka hautaamua tu kiwango cha ufikiaji wa umma kwa kesi hii mahususi, lakini pia unaweza kuweka kielelezo cha jinsi kesi kama hizo zitakavyoshughulikiwa katika siku zijazo. Waangalizi wanatazama kwa makini kuona ikiwa mahakama itaegemea kwenye uwazi kamili au itachukua hatua za ulinzi kulingana na maagizo ya awali ya mahakama kuu. Dhambi ni kubwa sio tu kwa TunduLissu ambaye taaluma yake ya kisiasa na uhuru wake uko kwenye mstari, lakini kwa mtazamo mpana wa umma juu ya mfumo wa haki wa Tanzania. Namna ambavyo kesi hii inashughulikiwa inaweza kuathiri imani ya umma kwa mahakama, wakati ambapo mivutano ya kisiasa tayari inapamba moto kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 Oktoba. Mvutano kati ya uwazi na usiri huenda ukasalia kuwa mada kuu katika wiki zijazo na kuchagiza masimulizi ya kesi hii ndani na nje ya ukumbi wa mahakama. Mgogoro huu wa mahakama kuhusu utangazaji wa moja kwa moja unaibuka katika wakati uliojaa mashitaka ya kisiasa katika historia ya hivi karibuni ya taifa hili la Tanzania, huku kukiwa na zaidi ya mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ushughulikiaji wa kesi za kisiasa zenye hadhi ya juu unachunguzwa sio tu kwa uhalali wao wa kisheria bali pia kwa kile wanachoashiria kuhusu hali ya utawala wa kidemokrasia nchini. Kesi ya TunduLissu inayohusisha mashtaka mazito kama uhaini ni zaidi ya shindano la kisheria kwa namna nyingi, ni mtihani wa kuona jinsi serikali inavyopitia makutano ya sheria, siasa na uwajibikaji wa umma. Wachambuzi wanaeleza kwamba ingawa ulinzi wa mashahidi ni sehemu halali na ya lazima ya mfumo wowote wa haki ambao unafanya kazi, muda na upeo wa hatua hizo katika kesi nyeti za kisiasa mara nyingi huzua maswali kuhusu iwapo mchakato wa kisheria unatumiwa ili kupunguza ushiriki wa kisiasa au mazungumzo ya umma. Wanaharakati wa upinzani na wanaharakati wa mashirika ya kiraia wanasema Kuwa kuzuia upatikanaji wa mahakama hasa kupitia vyombo vya habari kunaweza kuwanyima wananchi uelewa kamili na usahihi wa kesi ambazo zina athari kubwa za kisiasa. Hatari wanapinga ni kwamba habari kidogo tu iliyochujwa hutengeneza nafasi ya uvumi, habari potofu na mmomonyoko wa uaminifu katika taasisi za serikali. Kwa upande mwingine, maafisa wa serikali na mahakama wanashikilia kwamba kufuatia maagizo ya ulinzi wa mashahidi wa Mahakama Kuu ni suala la wajibu wa kisheria, si mkakati wa kisiasa. Wanasema kuwa bila ulinzi kama huo, mashahidi wakuu wanaweza kuwa hawataki kutoa ushahidi na kusababisha kesi kuwa dhaifu, haki kuathiriwa na uwezekano wa madhara kwa wale wanaoshirikiana na mchakato wa mahakama. Mvutano huu kati ya haki za mshtakiwa, usalama wa mashahidi na haki ya umma kujua umekuwa kiini cha mijadala katika mifumo mingi ya kidemokrasia, na Tanzania sasa inajikuta iko katikati ya njia panda. Hata hivyo, ukiangalia zaidi ya kesi papo hapo, uamuzi uliotolewa na mahakama ya Kisutu huenda ukaleta athari kubwa na mbaya. Iwapo itaidhinisha ombi la serikali, inaweza kuweka kielelezo ambacho kesi nyeti za kisiasa zinaweza kufuata wakati ujao, kuanzisha vizuizi zaidi kuhusu jinsi kesi zinavyoshirikiwa na umma. Kinyume chake, ikiwa mahakama itakataa ombi hilo, itaimarisha utamaduni wa haki ya wazi, lakini uwezekano wa kuwaweka mashahidi katika hatari ambazo serikali inasisitiza kuwa ni za kweli. Matokeo yoyote yatafasiriwa kupitia mtazamo wa hali ya kisiasa ya taifa, ambapo kutoaminiana kati ya vyama tawala na vyama vya upinzani bado kumekita mizizi. Wakati Tanzania ikielekea katika mwaka wa uchaguzi ambao unaahidi kuwa na ushindani mkubwa, mfumo wa haki utakabiliwa na shinikizo kubwa la kuonyesha kutopendelea na kustahimili hali ya msukosuko wa kisiasa kwa wananchi. Vigingi vinazidi hatima ya mwanasiasa mmoja yanagusa maswali ya kimsingi kuhusu iwapo taasisi zinaweza kutoa haki iliyo ya haki na ya uwazi. Kwa tabaka la uwazi kisiasa, kesi hiyo inaweza kutumika kama uwanja wa kimkakati wa vita, ule ambao unaweza kuathiri masimulizi, mitazamo ya wapiga kura na hatimaye matokeo ya uchaguzi.
Tabaka wazi.
Zaidi ya tukio hili la hivi punde la mahakama, kesi ya TunduLissu pia inaangazia uwiano kati ya masuala ya usalama wa taifa na uhuru wa kisiasa katika demokrasia inayoendelea ya Tanzania. Kesi za uhaini kwa asili ni nyeti sana na kali sana, lakini zinapohusisha viongozi wakuu wa upinzani, bila shaka huvuta hisia za ndani na kimataifa. Jinsi kesi hizi zinavyosimamiwa inaweza kuathiri taswira ya Tanzania nje ya nchi, hasa miongoni mwa washirika na waangalizi wanaofuatilia utawala, haki za binadamu na utawala wa sheria.
Watanzania.
Tanzania wengi, kesi hii sio tu kuhusu hatia au kutokuwa na hatia ya mtu mmoja, imekuwa kipimo cha ishara ya dhamira ya nchi katika uwazi katika utawala. Huku mitandao ya kijamii ikiendelea kukuza mijadala, mtazamo wowote wa usiri unaweza kuzidisha mashaka ya umma. Kinyume chake, mchakato wa uwazi unaweza kusaidia kujenga upya imani katika mfumo wa sheria, kuonyesha kwamba hata kesi zinazoshtakiwa zaidi kisiasa zinaweza kushughulikiwa kwa haki, hadhi na heshima kwa kanuni zilizowekwa katika katiba. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimekuandalia sasa hivi, na nikitamatisha habari hizi, ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na habari hizi upande wa comment section au mtazamo wako. Vilevile nibonyezee alama ya like, kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kupokea ujumbe au notification kupitia simu yako kila wakati habari mpya zitaweza kuchipuka katika uwanja wa kisiasa humu nchini. Vilevile mtazamaji, itakuwa kama malipo yako kwangu na itakuwa umenisaidia kwa sana. Nibonyeze box hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya ambazo zinachipuka na kujiri sasa hivi nchini.